You know, Contra, I haven't forgotten about the fire that you threw in my cousin Teddy Hart's eyes.
Hart Foundation, your family is littered in tragedy. We're gonna finalize it.
Davey Boy Smith Jr. Stepping up to Contra. Wait a minute, who is that? Who's got a hell of a super kick? It's Pillman! It's Pillman Jr.
Hart Foundation.
Does this mean you are now seeing eye to eye?
Tito, what kind of a question is that? Si wanaonana macho kwa macho.
Class, I want to say that Mr. Fridge and I, we have decided to put our differences aside.
You want to be what?
Campaign manager.
You messed me in my dream. You want to mess me again? Stupid.
Kinyanjui, niko fresh, very fresh. Wacha nikwambie Kinyanjui. Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mimi acha niendelee kutegana. Wewe hebu jipe shughuli, niko very busy. I am very very busy. Wewe wasichana kunisumbua sumbua ati business partner. Business partner makwapa yangu.
So guys, let me tell you.
Shikamo popote hapo ulipo wakubwa wangu. Kwa wadogo wangu nasema marhaba, nikitumai kwamba Jumamosi ya leo tarehe 7 mwezi huu wa 5 mwaka 2022 umeanza wikendi yako vema. Karibu kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji. Nikufahamishe mengi tuliyokuandalia toka chumba chetu cha habari. Taarifa za humu nchini, za kimataifa na vile vile kwenye ulingo wa spoti. Tutakuelezea vile Chelsea wanavyopambana kule uwanjani. Nasikia kwamba ni mabao 2-0, sijui nani ambaye amefunga. Nitakueleza baadaye ambapo mwenzangu wa spoti atakapoungana nami. Basi kabisa, kabla nikupashe zaidi, hebu tupate vidokezo kisha nikuletee taarifa zenyewe kwa ukamilifu. Jopo la uteuzi wa mgombea mwenza wa Azimio la waorodhesha wawaniaji 7 watakaosailiwa. Naibu Rais Daktari William Ruto asema yuko tayari kurejelea jukumu lake la kutoa ushauri kwa rais ikiwa atapewa fursa hiyo. Na Rais Uhuru Kenyatta asema Kenya ina uwezo wa kuandaa mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2025. Naam, karibu kwenye taarifa kamili. Mimi naitwa Pauline Sheghu, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Karibu sana Lucy, tuandamane hadi tamati. Waweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Facebook, Twitter na vile vile Instagram, yote ni at KBC Channel 1 na vile vile at Pauline Sheghu. Tuandamane hadi tamati.
Tuangazie masuala ya kisiasa hapa. Jopo la uteuzi wa mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye chama cha Azimio la Umoja One Kenya limefanyia mabadiliko orodha ya watu walioteuliwa kwa usaili na kujumuisha majina manne zaidi. Kwa mujibu wa Daktari Noah Wekesa, uamuzi huo unafuatia malalamishi kwamba baadhi ya waliotuma maombi hawakukadiriwa na jopo hilo. Wawaniaji walioorodheshwa watatakiwa kufika mbele ya jopo hilo mnamo tarehe 9 mwezi huu kudhihirisha ufaafu wao wa kuwa wagombea wenza wa Odinga.
The panel had established that there were applications that had been submitted to the campaign secretariat and had unfortunately not been forwarded to the panel, as no such a communication had been anticipated. The panel has considered the matter this afternoon and has reviewed the shortlist made yesterday. We have 11 candidates. The first one, Stephen Kalonzo Musyoka, nominated by Wiper Party. Sabina Chege, nominated by Jubilee Party. Martha Wangari Karua, nominated by NARC Party, NARC Kenya. Peter Kenneth, nominated by Jubilee Party. Gideon Kipsiele Moi, nominated by KANU. Ali Hassan Joho, nominated by ODM. Stephen Kipkeyen Tarus, nominated by the National Liberal Party. Peter Munya, nominated by PNU Party. Wycliffe Oparanya, nominated by ODM. And finally, Charity Ngilu, nominated by NARC. And finally, Lee Kinyanjui, nominated by Ubuntu Party.
Kila la heri kwa atakayeteuliwa. Tukiachana hayo, tuangazie masuala mengine hapa bado yanahusiana na masuala ya kisiasa. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Daktari Fred Matiang'i amepuuzilia mbali madai kuwa ametoa majukumu ya mtu katika kile kinachoonekana kumrejelea naibu Daktari William Ruto. Daktari Matiang'i amesema wale wanaodai kuwa yeye ametoa majukumu yao wanafaa kufafanua madai hayo. Akiongea katika kaunti ya Kisii, waziri ametaja madai hayo kuwa propaganda inayoenezwa na watu wanaotafuta huruma ya Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu.
Dr. Fred Matiang'i ambaye alikuwa katika eneo la Bomachoge Borabu kusimamia uzinduzi wa kanisa la Kenyenya SDA amewatuhumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kutumia jina lake kutafuta huruma ya Wakenya.
This dishonesty characterizes the behavior of those people. And that's why I keep saying all the time, it's laughable that they are seeking public leadership. Very dishonest people and then very hypocritical who believe in just lying to look for cheap and petty sympathy.
Katika kile kinachoonekana kuelekezwa kwa naibu rais Dr. William Ruto, Matiang'i hata hivyo amesema wakati utawadia ambapo atazungumza kuhusu masuala ya kisiasa humu nchini.
Every time we have been invited to street fights and street talks, we have restrained ourselves from playing in the mud and playing in those kinds of arguments because the result and effect may actually not be good for the country. So for now, I will remain restrained.
Na mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mandera wa tikiti ya chama cha UDA Nur Ali Adan amewahimiza wakazi wa kaunti hiyo kuchunguza ahadi zinazotolewa na viongozi waliochaguliwa ili wafanye maamuzi ya busara.
If you want to live as Manderian people, don't vote for money, because once you vote for money, at most you are given 5,000 and somebody will rule you with that 5,000 for the next 5 years.
Akihutubia baadhi ya wanachama wa baraza la wazee jijini Nairobi, Ali alisema ahadi zinazotolewa sasa ni zile za zamani Na kuwataka wakazi kutokubali kushawishiwa na viongozi ambao hawana chochote cha kuwafanyia.
Secondly, don't vote for tribe. Because if you say this is my community, community will get somebody of theirs that they know that they are going to surround them, that he signs a tie.
Itakuwa naomba ndugu zetu Reer Ali ambao maka karibu 50 tangu Kenya anapata uhuru, ambao sisi alikuwa tuko tu nyuma yao, leo hawa vile waangalie mambo, urudi kwa nyuma yao, ajenge sisi, awachie sisi yokiti.
Wakati huo huo, tawi la Pwani la shirika la maendeleo ya wanawake limempendekeza kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kuwa mgombea mwenza wa mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Wakiongozwa na mweka hazina wa kitaifa wa shirika hilo Agnes Viola, wanawake hao wamesema Karua ana tajiriba ya kutosha kwa wadhifa huo.
Ili tuweze kufanya naye kazi pamoja. Itakuwa vizuri sana na pia itazidi kutupa motisha kujua kina mama tumo ndani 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 kabisa.
Tungependa women of integrity. Hii ni nchi na inataka iwe na wamama ambao wako na mfano mzuri, role models for this nation. Maendeleo stands for that.
Na mgombeaji wa urais Jimmy Wanjigi amepeleka kampeni zake katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo alikutana na wafuasi wake na viongozi wa mashinani na wagombeaji wa chama cha Safina. Wanjigi ameambia mikutano ya kisiasa huko Voi kuwa wakati umewadia wa kuangazia watu milioni 5.4 ambao wana elimu ila hawana ajira kote nchini.
This election is not about zones, it's not about tribe. It is about our lives, all of us, because I can assure you, there is nobody who is not facing a modicum of pain.
Ben Chumba, Dira ya Magwiji.
Tukiachana mkusanyiko huo unaoambatana na masuala ya kisiasa, sasa tuangazie taarifa zinazoambatana na elimu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewaamuru walimu wakuu wa shule kuwasajili wanafunzi pekee waliotengewa nafasi katika shule zao husika, huku akiwatahadharisha dhidi ya kukaidi amri hiyo. Akifuatilia shughuli inayoendelea ya kuteua wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu, Magoha alisema wazazi hawafai kuzingatia zaidi hali ya shule.
Jumamosi asubuhi na waziri wa elimu Profesa George Magoha anazuru shule ya upili ya wasichana ya Kisumu kufuatilia shughuli inayoendelea kuwateua wanafunzi wakijiunga na kidato cha kwanza. Profesa Magoha alisikitika kutokana na kile alichokitaja kuwa mazoea ya wazazi kupendekeza zaidi shule fulani na kuamuru walimu wakuu kuwasajili wanafunzi pekee waliotengewa nafasi katika shule zao husika.
The issue of changing schools now should stop. The children should go to schools where they have been placed, unless there are special circumstances like medical or others that we can palpate.
Profesa Magoha alisema matokeo mema ya wanafunzi hayategemei hali ya shule bali yanategemea tabia na bidii ya wanafunzi masomoni. Magoha amewatahadharisha wazazi dhidi ya kuvuruga mpango wa serikali wa kuteua wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
If you are a middle class and you are not happy with where your child has been taken, please take your child to a private school and pay school fees for him or her there. Stop trying to destabilize the government system, which is actually very efficient. For the parents who don't have enough money, send your child with the money that you have as you look for the rest of the money.
Wakati huo huo, waziri aliwaamuru walimu wakuu kuwasajili wanafunzi kwa mitihani ijayo ya kitaifa katika muda wa wiki moja ijayo, akisema muda unayoyoma. Na huku serikali ya kaunti ya Kisumu ikipendekeza kuhamisha shule ya upili ya wavulana ya Kisumu mbali na katikati ya jiji la Kisumu, Magoha amesema mipango hiyo ni sharti itekelezwe kulingana na taratibu zilizowekwa.
As we are now, every Kenyan school is as safe as you can imagine where it is. If there's an issue, when it comes to our place, we shall even take it to public participation. For example, if you want to relocate a school anywhere else, you will have to ask the people there. This government is not a dictatorial government. We are a government of the people by the people. So don't scare my children.
Haya, onyo kali kutoka kwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kwa walimu wakuu na vile vile wazazi, msibague shule, wapeleke watoto wenyu katika shule ambazo wameitwa. Haya, ni wakati wangu wa kupunga hewa kidogo, lakini endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Twitter, Facebook na vile vile Instagram, yote ni at KBC Channel 1 na vile vile at Pauline Sheghu. Na kusihi usiende mbali, nitarejea hivi punde.
Kupata Weka Imani kama Skiza tune kwenye simu yako, dial *811*759#.
Jameni, yani kuna watu wanapitianga mambo. Wacha vile sisi tunaonanga mambo kitoko kitoko, kuna watu wamepitia mambo makubwa. Fikiria kuhusu Job, akapoteza mifugo, akapoteza mimea, watoto wake, na bado akasimama na Mungu. Hata wewe weka imani, usiwache Mungu.
Ili kupata Weka Imani, dial *811*759#, *811*759#.
Does this mean you are now seeing eye to eye?
Tito, what kind of a question is that? Si wanaonana macho kwa macho.
Class, I want to say that Mr. Fridge and I, we have decided to put our differences aside.
You want to be what?
Campaign manager.
You messed me in my dream. You want to mess me again? Stupid.
Kinyanjui, niko fresh, very fresh. Wacha nikwambie Kinyanjui. Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mimi acha niendelee kutegana. Wewe hebu jipe shughuli, niko very busy. I am very very busy. Wewe wasichana kunisumbua sumbua ati business partner. Business partner makwapa yangu.
So guys, let me tell you.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu kwamba unazidi kulienzi KBC Channel 1 na vile vile Dira ya Magwiji. Maandalizi ya mazishi ya marehemu Memusi Sankok, mwanaye mbunge maalum David Ole Sankok, ambayo yalipangiwa kuandaliwa Jumanne yameahirishwa kwa muda usiojulikana. Mbunge wa Narok Mashariki Ken Aramat amesema kamati ya mazishi itaamua Jumatatu kuhusu siku ambayo maandalizi ya mazishi itakayofanyika. Imesemekana kwamba mwanafunzi huyo wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Kericho alijipiga risasi kwa bunduki ya baba yake Jumatatu alasiri. Baadhi ya viongozi waliomtembelea familia hiyo leo walitoa wito kwa Wakenya kuipa muda familia hiyo kuomboleza kwa amani.
Napongeza Wakenya wengi ambao wanafariji na Sankok na familia yake na wanamuombea, na ningeuliza sisi wote tujiweke tu hiyo kama binadamu, sisi wote.
For the Tuesday that initially we agreed stand adjourned or postponed until a comprehensive statement or a date is given on Monday.
Bwenyenye wa Uturuki Elsek Osman Erdik na msaidizi wake wa kibinafsi Shaham Aziz Mwindani wameshtakiwa kwa kuvuruga mashahidi kwenye kesi inayowakabili ya unajisi kuhusisha watoto katika ukahaba na ulanguzi wa watoto. Upande wa mashtaka umesema mtuhumiwa kupitia msaidizi wake Aziz amekuwa akiwasiliana na mashahidi katika juhudi za kuwafanya kubatilisha taarifa zao.
Wakifika mbele ya hakimu wa Mombasa Vincent Adet, wawili hao walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 500,000 au dhamana ya pesa taslim ya shilingi 200,000. Awali upande wa mashtaka ukiongozwa na Hilary Isihio uliomba mahakama kutowaachilia huru washukiwa hao kwa misingi kuwa walifahamika na mashahidi wa kesi hiyo. Mahakama hiyo pia iliambiwa kuwa watuhumiwa wanakabiliwa na mashtaka sawia likiwemo jaribio la mauaji ya mtoto, kesi ambayo inasikizwa katika mahakama ya Kilifi. Hati ya kiapo ya polisi ya kuomba wasiachiliwe kwa dhamana inaashiria pia kuwa watuhumiwa walijifanya kuwaahidi ufadhili wa masomo miongoni mwa mahitaji mengine. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 23 mwezi Juni mwaka huu. Mnamo mwaka 2019 katika mahakama ya Shanzu, Elsek Osman, raia wa Uturuki, alituhumiwa kwa kumnajisi msichana wa miaka 15 na kuwalazimisha wengine watatu kumkanda sehemu za siri nyumbani kwake huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Kesi hiyo ilihamishwa baadaye hadi mahakama ya Malindi kwa usaidizi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuhofiwa kuwa mtuhumiwa angevuruga kesi hiyo. Nikiripotia Dira ya Magwiji, mimi ni Zainab Said.
Sasa tuangazie habari njema hapa kwa wenzetu. Mwanahabari wa shirika la utangazaji la Kenya KBC Serfine Achieng' Ouma ametuzwa na baraza la vyombo vya habari humu nchini kwa kuelezea habari za wanawake wa Kenya wanaokabiliwa na tatizo la nasuri. Serfine amepokea tuzo la ripota bora zaidi na masuala ya afya katika kitengo cha runinga, huku Lourdes Walusala pia wa KBC akitoa tuzo la ubunifu na biashara katika kitengo cha redio kwa ripoti kuhusu bidii ya wanawake katika biashara ndogo ndogo na zile za kadri wakati wa janga la COVID-19.
KBC.
According to the World Health Organization, an estimated 50,000 to 100,000 women worldwide.
Ilikuwa ni usiku wa kufana kwa shirika la utangazaji la Kenya KBC. Serfine Achieng' Ouma aliibuka kuwa ripota bora zaidi wa masuala ya afya katika kitengo cha runinga kwa kuelezea madhila wanayokumbana nayo wanawake nchini wanaokabiliwa na tatizo la nasuri.
It is something that shows me that whatever work I have been doing as a journalist has been recognized in such a platform. It's such an honor for me as a journalist to be carrying this award. As I look at it, I see it as a very big responsibility because it is just like it has set a bar for me to keep doing, to keep working on myself, to keep polishing my skills, and to keep telling stories that are solution-oriented, that contribute to fighting for the rights of those who are vulnerable in the society.
Na hayakuishia hapo tu kwa KBC. Lourdes Walusala aliibuka ripota bora zaidi wa masuala ya ubunifu na biashara katika kitengo cha redio kwa ripoti yake kuhusu bidii ya wanawake katika biashara ndogo ndogo wakati wa janga la COVID-19.
I feel so happy. I know production is a lot of work. So winning this award, I say, oh, and I thank English Service for giving me the platform to just do my stories and air them for me.
A standing ovation, ladies and gentlemen.
Wengine waliotuzwa ni msomaji wa habari katika runinga ya KBC Catherine Kasivuli na mtayarishaji hodari wa vipindi vya runinga Rachel Nakitare, ambao walipokea tuzo za mafanikio ya maisha.
Just be true to yourself and never lose sight of what you want to do. Tomorrow is another day. Your mistake today is actually your step to your success tomorrow.
Yeah. Fantastic. Okay.
Naibu mhariri mkuu katika shirika la KBC Millicent Awuor amesema mafanikio hayo yametokana na bidii na utambuzi wa shirika la KBC kama nguzo muhimu katika sekta ya utangazaji.
This award is also an encouragement to all our reporters, radio, TV, across the 13 stations that we have on radio and even the digital platform, that you can actually make it. Your story can be recognized throughout this country and I believe the entire nation.
I am here as a journalist.
Tuzo hiyo ya uandishi wa habari ya kila mwaka hutambua juhudi za wanahabari wa Kenya katika ajenda ya maendeleo ya taifa hili. Nikiripotia Dira ya Magwiji, mimi ni Zainab Said.
Hongera sana kwa hao ambao wametuzwa, Catherine Kasavuli, Safina Chieng Ouma na vile vile Lords Walusala. Hongera sana, na vile vile pia tuwaombea wenzetu ambao pia wako njiani kutuzwa kwa mengine mengi. Kila la heri, najua mtapambana na muweze kutuzwa pia kuliinua jina la KBC juu. Hoe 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 KBC. Tukiachana haya ya matuzo, tuangazie masuala ya kisiasa. Tuelekee kaunti ya Bungoma. Naibu Rais Daktari William Ruto amesema yuko tayari kutekeleza upya majukumu yake kama mshauri mkuu wa rais iwapo atatakiwa kufanya hivyo. Ruto ambaye alikuwa katika kaunti ya Bungoma amesisitiza kuwa hatajiuzulu serikalini, akisema hafai kulaumiwa kwa kufeli kwa serikali ilhali majukumu yake ya kumshauri rais yamekabidhiwa mtu mwingine.
Your Excellency, the Deputy Vice President of the Republic of Kenya.
Naibu Rais William Ruto alipokuwa katika kaunti ya Bungoma kuandaa mikutano yake ya kiuchumi, alitumia fursa hiyo kuelezea mipango itakayotekelezwa na serikali yake katika kuimarisha sekta ya sukari humu nchini iwapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu.
In the first 100 days ya serikali ya Kenya Kwanza, tutaondoa madeni yote kwa kampuni zote za miwa ambazo ziko na shareholding ya serikali.
Ruto amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais, atanunua mitambo ya kisasa ya usagaji miwa ili kusaidia viwanda vya sukari vya serikali ili kuviwezesha kuwa na ushindani katika soko.
Hiyo kiwanda hapa inaendeshwa na factory yenyewe ni machine ambayo ni ya zamani sana. Hiyo machine iko pale, tutapatia mtu mwingine ama tuuze, tununue machine mpya na tuweke hapa Nzoia, ndio ianze kusaga hiyo miwa bila ya kuharibika every week ama every month, na tuhakikishe kwamba pia nyinyi kama wakulima mnapata mbegu ambayo imefanyiwa utafiti na Sugar Research Institute.
Mimi ningetaka ku recommend ya kwamba hii sukari, kampuni ya sukari ya Nzoia, to write off ile deni iko nayo, halafu after writing off, ikiwa ndio write off ya mwisho, kutoka hapo tupatie Lusaka to transfer ownership ikuje kwa serikali ya Bungoma. Kama Lusaka ataka kuiangusha, iangushe na mtoto yao. Sisi watu wa Gatundu tunajuaje mambo ya sukari kwa?
Aidha, ameahidi kukabiliana ipasavyo na makundi ya watu wanaotatiza utoaji huduma katika sekta ya kilimo ambao wamesababisha kuwa vigumu kwa wakulima kupata pembejeo za kilimo kwa bei nafuu.
Tutatoa fertilizer kutoka shilingi 6,500 ya sasa mpaka 2,500 vile ilikuwa pale nyuma. That is our commitment. Nyinyi mnanielewa? Tutaondoa mabroka, tutaondoa makatel, na kama kuna mtu anataka kufanya biashara atafute biashara ingine. Hii mambo ya mbolea ni mambo ya kuzalisha chakula, tuondoe njaa na tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima.
Lakini hakusahau pia kujibu madai kuwa yeye ametelekeza majukumu yake kama mshauri mkuu wa rais. Naibu rais amesema yuko tayari kutekeleza upya majukumu yake iwapo atatakiwa kufanya hivyo, na akasema haifai kwa wapinzani wake kumlaumu kwa madai ya kufeli kwa serikali.
Mimi tu nataka niombe mtu asinilaumu mahali ambapo mimi sikukuweko. Wakati nilikuweko namsaidia rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, hakuna mahali ilitokea pengo yoyote. Na kuna watu sahi
Wewe usitishike. Nimeona some people telling you that you must resign. Tell them they did not put you in that office. You are put there by the people of Kenya.
Ukiamua mimi nataka kujiunga na kundi hili, unasikia watu wanaanza kulalamika kule. Kwani mimi sina akili yangu? Wananchi wameniambia enda, tunataka ushirikiane na Weta na Musalia na mkiongozwa na William Ruto. Iko makosa gani hapo?
Mimi nimesikiza vile mwananchi ameniambia.
Baada ya hafla hiyo, kikosi cha Kenya Kwanza kiliandaa mikutano kadhaa katika kaunti za Vihiga na Busia. Hapo kesho watakamilisha ziara yao ya siku 3 ya eneo la magharibi ya nchi kwa kufanya mkutano huko Trans Nzoia.
Inaitwa siasa na wanasiasa. Juhudi za Mike Sonko za kuzindua azma yake ya ugavana wa kaunti ya Mombasa chini ya chama cha Wiper kwa mbwembwe ziligonga mwamba baada ya kuzuiwa kuingia katika uwanja wa Tononoka huko Mombasa. Sonko aliandamana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Alilazimika kuandaa mikutano ya hadhara kwenye barabara za jiji ambako aliahidi kubadilisha sura ya Mombasa ikiwa atachaguliwa.
Kulipatia Wiper. Wiper.
Siku ya pili ya ziara ya chama cha Wiper katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, uwanja wa Tononoka ukawa hauingiliki baada ya maafisa wa polisi kuwazuia wafuasi wa chama cha Wiper kuandaa mkutano wao humo. Lakini licha ya hatua hiyo, viongozi hao walioongozwa na Kalonzo Musyoka waliendeleza juhudi za kumpigia debe Mike Sonko anayewania ugavana wa kaunti hiyo, wakitembelea maeneo ya Shanzu, Bombolulu, Kongowea na uwanja wa Tononoka ambako walihutubia wakazi. Walidai kaunti ya Mombasa haijakuwa na uongozi ufaao na wakaahidi kuleta mabadiliko makubwa chini ya uongozi wa Sonko.
Ni furaha tele kuwaleteeni the liberator, yani rescue, yule ana rescue watu wa Mombasa kwa njia zote, na ajali kama mali hana mali, yeye anapeana yote. Kwa hivyo sasa wakati umefika muone yale yanafanyika Mombasa yatafanyika Kenya nzima.
Serikali ya Wiper imekuja Mombasa kuokoa watu wa Mombasa. Mnakubaliana na sisi?
Sonko aliahidi kuwaondolea ushuru wafanyabiashara wadogo wadogo na kutenga fedha za kuwawezesha vijana na kina mama.
Sisi tunajali maslahi ya mpiga yoyote kura yule ndani ya Mombasa County. Ndani ya serikali ya Sonko na Ali Mbogo tutatenga mabilioni ya pesa, tuhakikishe tunatenga zile pesa tunawapatia wale wamama na nyinyi vijana mfanye biashara, muweze kutengeneza pesa kwa mifuko yenu.
Kalonzo alikariri kwamba anafaa zaidi kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga na hivyo hapaswi kusailiwa.
Mimi na ndugu yangu Raila tumetoka mbali, si kweli? Wangapi wanataka watampigia Raila kura? Wangapi wanataka naona? Basi msifadhaike. Ukisikia Raila na Kalonzo wameshikana, ujue Kenya imepokelewa pia, imeokolewa. Lakini wengine hapo waache kucheza, si ndio? Ati wananifanyia interview? Hapana.
Maoni yaliyoungwa mkono na viongozi walioandamana nao. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.
Uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti utabadilisha pakubwa taswira ya kisiasa ya taifa hili. Je, hii inamaanisha nini kwako wewe mpiga kura? Kila Jumapili saa 12 jioni, jiunge nao Gladys Mungai na Harith Salim kwenye makala yetu ya Kenya ya Amua, ambapo pamoja na wadau mbalimbali watajadili na kudadavua kwa kina michakato ya uchaguzi. Fanya uamuzi wa busara. Usikose kutazama Kenya ya Amua kila Jumapili kwenye runinga uipendayo ya KBC Channel 1.
Na mtazamaji, hujambo na karibu sana katika Dira ya Magwiji kwenye spoti. Leo hii ni siku ya kufana sana katika taifa la Kenya, na Rais Uhuru Kenyatta sasa amesema kuwa Kenya ina uwezo wa kuandaa mashindano yoyote ya kimataifa yakiwemo mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2025. Uhuru aliyesema haya baada ya kuandaa mashindano ya kufana ya dunia ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 mwaka 2017 na wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka 2021. Ni ishara tosha kuwa Kenya ina uwezo wa kufanikisha maandalizi yoyote. Kenya tayari imeomba ombi la kuandaa mashindano ya dunia ya riadha mwaka 2025 pamoja na mataifa ya Japan, Poland, hali kadhalika Singapore.
Very good times as well.
Rais Uhuru Kenyatta na Mama Taifa Margaret Kenyatta walijumuika na maelfu ya mashabiki wa riadha katika uwanja wa Kasarani kuhudhuria makala ya tatu ya mashindano ya Kip Keino Classic. Akizungumza baada ya kufungua rasmi mashindano hayo, Rais Kenyatta alidokeza kuwa Kenya ina uwezo wa kuandaa mashindano yote ya kimataifa.
And we are truly hopeful that after successfully concluding this event in 2025, Kenya will be the first African country to host the International Athletics World Championship. And this is our endeavor because this is without doubt home to the sports champions of the world.
Uhuru alisema kuwa maandalizi ya mashindano ya kufana ya dunia ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 mwaka 2017 na wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka 2021 ni ishara tosha ya uwezo wa Kenya.
Off to a better start. Omanyala gets a good start as well. He's going to go.
Kwenye baadhi ya mbio kubwa, mshikilizi wa rekodi ya bara Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala alionyesha umahiri mkubwa na kushinda fainali ya mita 100 huku mashindano ya Kip Keino Classic yakikamilika katika uwanja wa Kasarani.
Omanyala lights it up at the Moi International Sports Center, Kasarani, at the Kip Keino Classic. The only thing left is to look at the time, but he certainly takes it and he wins it, Martin.
987 Omanyala.
Tukitoka katika mashindano hayo ya Kip Keino Classic, sasa tuangazie soka ambapo wenyeji Posta Rangers walishindwa mabao 2-0 na Bandari kwenye mechi ya ligi kuu iliyochezwa katika uwanja wa Thika. Wakati huo huo, Ulinzi Stars ilishinda Bidco United bao 1-0.
Kigan Ndemi alifungia Bandari bao la kwanza katika dakika ya 60. Johana Mwita alipatika kimiani bao la pili katika dakika ya 70 na kuhakikisha kuwa Bandari na nyakua alama zote. Kwenye mechi nyingine, Ulinzi Stars ilishinda Bidco United bao 1-0. Masita Masuta alipatika kimiani bao hilo la pekee katika dakika 23. Kufuatia ushindi huo, Bandari inashikilia nafasi ya tatu kwenye msururu wa ligi kuu kwa alama 50, huku Ulinzi Stars ikiwa katika nafasi ya 12 kwa alama 34.
Na Chelsea imekubali masharti ya kuuza klabu hicho kwa pauni bilioni 4.25 kwa kampuni inayoongozwa na Todd Boehly, mmoja wa wamiliki wa klabu cha baseball cha LA Dodgers. Klabu hicho kiliwekwa kwenye ratiba ya kuuzwa kabla ya mmiliki Roman Abramovich kuchukuliwa hatua kwa kuhusishwa na rais wa Urusi Vladimir Putin baada ya taifa hilo kushambulia Ukraine. Kwenye taarifa kutoka klabu cha Chelsea, wamiliki hao wapya watalipa pauni bilioni 2.5 ili kupata hisa za klabu hicho. Aidha, mapato hayo